Television, the City Station.
Leo hii tuko katika zoezi letu kama tulivyokuwa tunahamasishana mwanzoni kwamba siku ya leo ndio siku rasmi ya kutoa dawa hizi katika shule zetu zote za msingi za Tanga Jiji. Na leo hii tuko katika shule ya Changa kwa ajili ya kufanya usimamizi shirikishi, kuangalia zoezi linaendaje, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zinazojitokeza na kuhakikisha kwamba watoto wanapata dawa na wakunywa dawa kama ilivyokuwa imepangwa. Napenda tu kuchukua nafasi hii kuambia wananchi wa Tanga Jiji tuendelee kujitoa, tuendelee kuwatoa watoto wetu kuhakikisha kwamba wanaendelea kunywa dawa hizi kama ilivyoelekezwa. Dawa zetu ni salama kabisa, hazina matatizo yoyote, zimepimwa na zina ubora. Hadi sasa hivi katika kupita kuangalia changamoto, kuna changamoto chache sana tumepokea ambazo ni changamoto za kawaida, mojawapo ikiwa ni kwamba watoto walikuwa wanataka, wazazi wanawakataza watoto kwamba amekunywa dawa ya mnyoo jana and then leo kwa nini anakunywa tena dawa.
Tunaendelea na zoezi letu hili la kutoa dawa shuleni kwa ajili ya kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Moja ya magonjwa hayo ni kama minyoo ya tumbo, kichocho, ambayo mara nyingi huwa yanawaathiri watoto wadogo. Kwa hiyo dawa hizi tunazitoa hasa kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 5 na kuendelea, hasa kwenye shule za msingi. Na tunazitoa kwa watoto hawa kwa sababu ni watoto ambao wapo katika ile hatari kubwa ya kupata haya magonjwa. Na huwa kwa mara nyingi huwa tunatoa dawa hizi kulingana na ukubwa wa tatizo. Kwa mfano dawa za minyoo tunatoa mara 2 kwa mwaka, na hizi dawa za kichocho tunazitoa mara 1 kwa mwaka kulingana na ukubwa wa tatizo katika eneo husika. Na mwaka huu zoezi hili linaendeshwa katika halmashauri nyingi za mkoa wa Tanga, hususan Pangani, Korogwe, Lushoto, Mkinga na Tanga Jiji. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea vizuri na tunafanya bega kwa bega kwa shirika la IMA World Health, ambao hawa ni wadau wetu wakubwa sana ambao wanashirikiana na Wizara ya Afya kuweza kusapoti zoezi hili liweze kwenda kwa usawa kabisa.
Niko hapa shule ya msingi Changa kwa ajili ya uzinduzi wa unyoshaji dawa, dawa za minyoo na dawa za kichocho. Kwa nini tunatayarisha chakula? Chakula ni muhimu kutayarisha kwa sababu hizi dawa zina nguvu. Kwa hiyo mtoto hawezi kunywa bila kula chakula. Na hapa shuleni tumetayarisha chakula ambacho watoto watakula, wakishamaliza kula ndio tutawapa dawa.
Nimekuwa kwenye hili zoezi na zaidi ya miaka 4, na dhana ya wazazi kuhusu unywaji wa dawa nahisi wanaelewa tofauti, lakini kwa sisi kama walimu tunaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata sisi pia ni wazazi, tunaona watoto wetu pia wanapewa dawa kule na hatujawahi kuona tofauti yoyote, na sisi ni wazazi tunajua watoto wanatakiwa wapewe dawa au wasipewe dawa. Kitu kinachomdhuru mtoto tunajua ambacho hakitamdhuru. Kwa shuleni kwangu sijaona tofauti yoyote na sijaona kasoro yoyote, sijaona shida yoyote, kwa sababu mimi natoa dawa kulingana na umri pamoja na urefu. Lakini pia watoto wangu lazima wale kwanza, washibe. Wakishashiba wanakunywa maji ya kutosha, afu wanakunywa dawa pale pale. Wakishamaliza, akishakunywa dawa, akishakunywa maji, anakunywa dawa, anaondoka. Yeye inamsaidia mtoto anakuwa na nguvu, hata hawezi kuanguka anguka tena, hawezi kufanya nini. Hawa ambao unaona tu wanaanguka tofauti huko ni ile dawa ina nguvu, kwa hiyo haiwezi, kama hajanywa chakula kushiba hawezi kufanyaje sustain, lazima ataanguka au atajisikia vibaya. Kingine walimu wanashindwa kuelewa kwamba watoto wanatakiwa wapewe dawa za minyoo asubuhi kwanza. Dawa za minyoo zinatakiwa zitangulie kabla ya zile dawa zingine. Zile dawa za minyoo zinasuka kama tamu, zina tamu tamu hivi, zinaleta kichefuchefu. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa amekula chakula vizuri na akinywa ile dawa pamoja na ile dawa ya minyoo lazima atatapika. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wazazi kwanza wajue kwamba sisi ni walimu na sisi ni wazazi pia. Hii dhana ya kwamba akinywa dawa anakufa haipo, haijawahi kutokea. Na hakuna mtoto aliyekufa kwa ajili ya dawa, isipokuwa tu kama hajala vizuri zinaweza zikamdhuru.
Tanga Television, the City Station.